Anasema wasila mwenyewe amesema kule mtu hawezi kuonja dhauqul iman. Au tushamaliza, mwenye kuelewa anaelewa. Na amesema wengine Muhammad Yusuf, mtume alifanya targhib ya haya masiku. Naomba kidogo sasa niingie kwenye shubaha hii kidogo. Kuna vitu navihitaji hapa kidogo nianze kusema. Mmeleelewa hili kundi au hamjalielewa hili kundi? Mmeleelewa? Kuna kitu nahitaji, naomba hiyo hicho kitabu hicho. Sikilizeni wanawachuoni wanazungumza kuhusu wasila, na ndio maneno ya Imam Ibn Taymiyyah, inna ayya wasilati. Sikilizeni hasa masalaf, sababu hawa ndugu zetu wanasema tunafanya comedy. Kwa tuombe Allah tu awaongoze maskini, huenda kesho kutwa kwa masalaf, huenda, sababu hilo sio kubwa kwa Allah, japo taasubi zao ndio maana zinawafanya mabadiliko yanakuwa magumu. Wana taasubi ya hali ya juu hawa. Yaani hapo alipo mtu hatasikilizi, hata kapewe swali hatasikilizi, yote anaona comedy haya yaingeuka kutoka yote hapa anacheza. Utasikia kesho yani pale una hoja yote uliotoa. Sasa hoja ataka nini? Kuna mmoja kaniandikia hata ashuke Jibrili, utaratibu watu wache, wallahi wa billahi kantumia. Hata ashuke Jibrili anaambia mimi shenzi, yani tukantukana kwa kweli. Ukitazama ile status ya ile profile yake kaweka picha ya Muhindi. Sasa huyu Muhindi kavaa lemba alafu na maneno ya Kihindi. Akasema huyu ni Muhindi au Mswahili tu? Hata ashuke Jibrili anasema yani aje na wahi, kama wahi utateremka pia anaona yeye hayuko tayari. Badili. Inna ayya wasilatin da'wiyya, hakika msingi wasila, njia yoyote ya dawa, lam yastakhdimha an-nabii, njia hiyo hakuitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sahabatuhu, wala masahaba zake, fi da'watihim, katika da'wa zao, wa wa'dhihim, na mawaidha yao, ma wujudi muqtadaha. Sikilizeni kuweni makini, pamoja na kupatikana muktadha. Jambo hili tumelizungumza mara kwa mara, na hii ukiishika kaida hii, bidaa zote wewe utasambaratisha. Pamoja na kupatikana muktadhaha wa intifai mawani'iha, na kukosekana vizuizi, la yajuzu istikhdamuha, haifai jambo hilo kulitumia. Nini? Wasila wote katika dawa, wasila huo Mtume hakuutumia, na muktadha, sababu, muktadha, haja ya Mtume kutumia wasila huo ilikuwepo, lakini Mtume asitumie, hakukuwa na kizuizi chochote. Kuja kuutumia wasila huo baada ya Mtume ni nini? Bid'a. Sikilizeni vizuri, Mtume sallam hakuadhini siku ya Idi kwenye swala ya Idi, kweli au sio kweli? Adhana ni nini jamani? Ni wasila ya kuwaita watu kuja kwenye ibada ya nini? Ya swala. Swala ya Ijumaa ina rakaa ngapi? Na ina hutuba, au sio? Na swala ya Idi ina rakaa ngapi? Na ina hutuba, si ndio? Swala ya Idi na swala ya Ijumaa si zote swala. Kwenye swala ya Ijumaa Mtume kaadhini, si ndio? Kwenye swala ya Idi Mtume hakuadhini. Haja ya kuadhini siku ya Idi ilikuwepo, haikuwepo? Kwa sababu sababu yake ni kuwaita nini? Watu. Kwa muktadha ilipatikana. Mtume alizuiliwa na kitu chochote kuadhini? Kuna kitu kilimzuia? Hapana. Lakini Mtume hakuadhini. Wewe ukija ukaadhini, hiyo ni nini? Tukasema huu ni wasila bwana wa kuwaita watu. Sasa hivi mji umekuwa, kwa tushtuane kama swala ya Idi, sasa tuswali huku viwanjani. Huo wasila utakuutumia wewe, Mtume hakuutumia, na muktadha wake ulipatikana wakati wa nini? Wa Mtume. Sababu zilikuwepo na hakukuwa na maana, lakini Mtume hakutumia wasila. Kuutumia baada yapo ni bid'a. Shikeni hili. Tazameni leo watu wa bid'a, haya maulidi, kumswalia Mtume. Jambo la kumswalia Mtume muktadha wake ulikuwepo wakati wa Bwana Mtume au haukuwepo? Mtume sallam alikuwa na kizuizi chochote alichozuiliwa Mkusanyiko mfungo sita ili masahaba zake wamswalie, kuna kitu kilimzuia? Lakini mtume hakuweka mkusanyiko huo kwa madai ya kumswalia mtume, na muktadha wa kumswalia mtume, haja ya kumswalia mtume ilikuwepo, sababu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mtume alizuiliwa na mtu yote asiweke mkusanyiko mfungo sita? Kulikuwa na kizuizi chochote? Leo ukatuambia huu ni wasila tu. Yupo shekhe mmoja wa Kimasri imetumia clip, huu ni wasila tu kumswalia mtume, wasila wa shukurani. Tukwambia hivi, sasa hivi wanaropokwa inna Allaha malaikatahu, tena waziacha, wanasema ni wasila. Shekhe Mziwanda, naona sasa hivi azungumza sana huyu. Allah kutupatia nafasi pia tutamvaa kwa ajili ya Allah. Anasema sote tunakubaliana maulidi yapo, lakini ule utaratibu wao wanasema mtume alifanyaje? Alifunga siku ya kuzaliwa kwake. Sasa tunasema hii ni sunna mutlaqa. Anasema sunna mutlaqa imeachiwa. Kwa hiyo yani mtume kafunga, wao wanaweza wakafanya mengine. Bora lengo ni nini? Ni kule kuadhimisha siku ya kuzaliwa mtume. Kwa vile wanapokusanyika wote ni wasila wa kuadhimisha siku ya kuzaliwa mtume, kwa sababu ni ibada nini? Mutlaqa. Yani unaposema ibada mutlaqa, lakini mtume yeye aliadhimisha kwa kufunga. Jamani, ni mutlaqa au muqayyada? Nyie mnaongea mbele ya watu hawajiongezi, sababu ni masufi. Masufi akili zao haziko sharp. Ushasema kwamba kumwadhimisha mtume, mtume yeye njia aliyotumia ni kufunga, alafu atuambie imeachiwa. Imeachiwa vipi wakati yeye alifunga? Lakini twende kwenye hoja ya pili. Muktadha wa kufanya hivyo kumwadhimisha mtume si ulikuwepo? Mtume wasila huo wa kukusanyika ni aliutumia? Alizuiliwa na kitu chochote? Kufanya jambo hilo ni bid'a. Sheikh Mziwanda na maneno mengine anasema, Sheikh anamuuliza Sheikh Yusuf yule, Sheikh Yusuf, ukiniuliza maulidi nini, nitakwambia maulidi ni mafunzo ya mtume. Mziwanda huyo mmoja. Kwa maana yake ule ni wasila, wanakusanyika hapa. Sema kuniuliza zile anashidi zile nyimbo, nitakwambia kachumbari. Hivyo hivyo akasema. Kwa vile wanapokusanyika anaona kwamba ni wasila wa kufikia kuyajua mafunzo ya nani? Ya mtume. Ukipata nafasi Sheikh Mziwanda muulize, mwambie masahaba waliyajua mafunzo ya mtume? Jawabu bila shaka naam. Wasila gani walitumia kuyajua mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallam? Walitumia wasila kama huu? Jawabu la. Muktadha wa kuyajua mafunzo ya mtume ulikuwepo? Ndio. Mtume alizuiliwa na kitu chochote au masahaba walizuiliwa? Jawabu la. Kufanya wasila huo ni bid'a. Hii kaida mama, hii ndio kaida mama. Naomba niwasomee maneno ya Imamu Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala. Hebu lete tutoka brasha. Naam. Sheikh Al-Albani aliulizwa kuhusu masala ya wasail, hal wasailu ad-da'wa tawqifiyya am hiya ijtihadiyya fayumkin at-tawassu' fiha, yawezekana watu wakapanuka tu wakafanya watakavyo, wale maigizo tamthilia wanaiga, mtu kalinganiwa mpaka kasilimu kwenye maigizo, kwa hiyo kuna dawa wanafikisha. Hawa wanaimba anashidi, hawa wengine wanatoka siku 4, siku 3, miezi 4, si India, Pakistani, Bangladesh. Mwisho shekhe akajibu, mwisho akasema saulakhisu mastata'tu, nitawafupishia ninavyoweza min kalami Ibn Taymiyyah, alwasila allati tahduthu fi kulli zaman, njia zozote zinazozuka wakati wowote, fi kulli zaman wa makan, tanqasimu ila qismain, njia hizo zinagawanyika sehemu ngapi? Wasila ziko za aina mbili. Wasilatu wujida almuqtadi, wasila ambao muktadha ulipatikana liakhadhi biha, kuutumia wasila huo fi ahdihi alayhi salatu wasalam, katika zama zake mtume, walam yu'khadh biha, na wasila huo usichukuliwe, fahiya ihdathun wa bid'ah. Hii kanuni mmeshaelewa. Wa wasilatun lam yakun almuqtadi liakhadhi biha qaima fi ahdi rasulillah, na kuna wasila ambao haja wakati ule wa mtume haikuwepo, yani hakukuwa na muktadha wa kutumia njia hiyo wakati wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa anasema naam, lam yakun almuqtadi liakhadhi biha qaima fi ahdi rasulillah, ule muktadha haukupatikana wakati wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala fayundharu, itatazamwa in Kanat hadhihi alwasila almuqtadhi liihdathiha, hii njia ambayo muktadha wa kuuzusha kwake, wal akhadh biha, na kuufanyia kazi, huwa taksiru almuslimin, ni uzembe tu wa Waislamu, fi tatbiqi ahkami din, katika kutabikisha ahkam za dini, fala yajuzu al-akhdhu biha, haitakikani. Kifano leo matablighi wanasema nyie mmekaa msikitini, umma unaangamia wapi? Nje. Kuna mmoja anitumia anambia umma unakwenda motoni, umekaa na elimu. Kwa hiyo kwa vile sisi tumefanya taksiri, tumezembea, nyinyi mwaona mtumie utaratibu usiokuwa wa Mtume, sababu wenye elimu wamefanyaje? Wamezembea. Kwa maana Ibn Taymiyyah hayafaa. Usitumie udhaifu wa watu kutokuziendea njia za Bwana Mtume, wewe ukazua zako. Kwa maana sie pia yatakiwa kama taweza, kama unaweza ukampata mtu sokoni, sasa umwambia bwana, mbona uswali? Wewe ni Muislamu, au mbona usikiliza muziki hapa? Waweza toka kwenye gari ukamwambia dereva, mche Allah, zima muziki. Ni dawa, au sio? Sasa wakati mwingine mtu anakuwa kazembea, haipelekei wewe utafute utaratibu sasa wa makundi. Lakini sote tumetakiwa tuwalinganie watu walevi, kama tuweza kumfata mtu pombe ishamtoka ukaongea naye, wamuona mwenzio yule pale haswali maskani, vijana twenda, tulikuwa tufanye hivyo. Sasa kuzembea kwa watu isipelekee nyinyi mkazusha mifumo au mkaamua kuifanya kazi bila ya misingi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitakuwa nimeeleweka? Nitakuwa nimeeleweka au bado? Ama kusema utaratibu huu wa madarasa, mbona nyinyi mwasoma siku hizi, nadhani itakuwa pia nimeujibu kidogo, lakini kwa ujumla zile darasa sisi au hakuna mtu yoyote zile siku anazo tunazosoma kwamba za kusudiwa kwamba zina hususia fulani ya thawabu au kadha, ni kwa sababu maaqul. Kwa sababu nini? Maaqul, bisababin maaqul. Maneno ya kielimu ni mengi sana, lakini sasa wakati mwingine wafikiria maneno hayo wawasomea kina nani, na watu watuambia sisi tufanya comedy, na watu waona sisi hapa tufanya comedy eti. Wanasema ahlul ilmi yajuzu ibada ambayo ni mutlaq, mfano ikaqaidiwa kwa sharti zifuatazo: an yakuna taqyidu wasila ila tahqiqi al-maqsadi shar'i, kule kuifunga ile ibada iwe ni wasila wa maksadi shar'i. Lakini jambo la pili, alla yuhima hadha at-taqyid, isije ikadhanisha huku kufunga, au yaul ila i'tiqadi annahu maqsud lidhati, isije ikadhanisha watu, mbona sasa umeweka wewe ni kila siku fulani, kila tarehe fulani, kama vile watu ambao wanawarehemu wazee wao kila mfungo tatu kuna watu wana malimati, Muhammad bin Ali bin Suleiman, Allahumma fil lahu warhamhu waskinhu fi janna, kila mfungo tatu. Mbona kama mawadhanisha watu hii siku ya mfungo tatu ndio sikukuu ya kuwarehemu wazee, hali ya kuwa jambo la kuwarehemu wazee ni jambo limeachiwa mutlaq. Weza kama mwenyewe Allahumma fil lahu kwenye swala, upo kwenye gari ukamkumbuka mzee ukamwombea dua. Mbona mwafunga mfungo tatu na aitwa mwalimu nyumbani? Hii mmefunga ibada na mnadhanisha watu kama vile mfungo tatu ndio sikukuu ya kuwarehemu wazee. Wa alla yakuna qad ulima an ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, na pia iwe imejulikana kutoka kwa mtume tarku hadha at-taqyid, kwamba mtume huku kufunga alikuacha, au ulima tarkuhu an salafi salih min as-sahaba, kwamba pia kumejulikana kwamba masalafi waliacha kuqayyidi hivyo. Sasa mtume imepokelewa aliweka siku maalumu za kuwafundisha watu, uongo kweli? Na akawaambia msije mkafanyaje mkachoka, bali masahabu waliweka masiku maalum. Mtume aliwekea wanawake siku maalum, ijtami'na fi yaumi kadha fi makani kadha wa kadha, siku maalum. Qaid kama hii katika darasa imepatikana, wanaelewa vizuri. Watabi'in, na imejulikana kwamba matabi waliacha kufanya taqyid. Watabi'ihi ma wujudi sababi muqtadi, pamoja na kupatikana sababu ilikuwepo lakini hawakuqayyid. Wa intifai al-mani', na intifai al-mani'.
Tumeelewana? Kuna karatasi moja muhimu naitafuta hapa kwa utaratibu, kwa vile sisi hatuna haraka. Nataka nimalizie kidogo tu, wape tu ndugu zetu hawa elimu hasa katika wao, huenda wengine Allah akawaongoza tukawa nao masalafi, sababu tuko nao wengine masalafi, nafikiri ni wote tuko nao masalafi, wengine walikuwa matablighi. Si Sheikh Abu Musa kaambia katoka siku ngapi? Mimi nilitoka kufanya translation, tarjama, sikutoka kwa utablighi, sijalala msikitini, sijawahi kufanya taalimu hata siku moja. Nilikuwa nina vipindi vile vya swala, akasema Mwarabu akisuhudia na saidia saidia uongo na kweli na tafsiri, lakini huyu katoka nsati leo salafi. Kwa hiyo dhalika fadlullah yutihi man yasha. Nataka kuwaambia hivi hawa mabwana kwamba Al-Imam al-Bukhari ameweka mlango babun liman ja'ala li ahli al-ilmi ayyaman ma'luma. Nenda katika Sahih Bukhari, mlango kwa yule atakayewajalia katika watu wa elimu wanaosoma masiku maalum, alafu akaleta dalili. Sasa kwa vile wako wasomiwa wakasome, jambo hili la kuwekea kusoma watu mwezi huu miezi hii ukakaidi ni jambo limefahamika inda salaf, kwa sababu zile siku hazizingatiwi kwamba yenyewe zina hususia fulani ya thawabu au kadha, mpaka al-Imam al-Bukhari akasema babun liman ja'ala li ahli al-ilmi ayyaman ma'luma, alafu akazitaja hadithi chini, nendeni, alafu katazame maneno ya al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari akisherehesha kwanza tarjama, kichwa cha habari na ahadithi. Kwa nyinyi talabatul ilmi, sisi tunaamini nyinyi wanafunzi wengi hawapo kwa likizo hapa, msikiti leo ungejaa zaidi, lakini nyinyi mliopo na watakaosikia, nyinyi ndio mtobeba hii kazi kwenda katika miji mingine, na biidhnillah mkisimamia ilmu vizuri, hawa matablighi watasambaratika. Nataka kuwamainisha watu kwamba eti yule Ishaqa Nyamgunda anasema pale, leteni mtu mmoja alokuwa mlevi ukaza mlomtoa akawa salafi, hawa watu wote mmewakota kutoka kwetu. Kweli wewe unazungumza kabla ya utablighi haujaingia Tanzania, hao walikuwa wanaoswali waliswali walifundishwa na nani? Au waliingizwa misikiti na nani? Hoja ndogo ya kiakili, lakini nasema hawa hawatafakari, sababu hawa ni masufi, akili zao haziko sharp. Yaani ukimuuliza tu miaka 50 nyuma hakukuwa na utablighi Tanzania, watu walikuwa waswali au hawaswali? Hao wengine wote walioswali waliingizwa na nani msikitini? Walioacha pombe wakati huo wakawa waswali waliingizwa nani? Eti anasema sisi tulete mtu tuliojifakharisha naye. Wewe hujui bwana. Mimi peke yangu Pangani, sio fakhar, ndio hakika. Nimeanza dawa salafia peke yangu, yani mimi niko peke yangu. Muhadhara wa kwanza nikapata mtu mmoja. Leo tuna msikiti au tuna misikiti, watu wasoma, wakina mama wasoma durusi. Tulifikia sasa darasa yetu akina mama ina watu 70 Pangani. Hao tuliwapata kwa sababu ya khuruji. Tulikuwa tuna kundi la masturati sisi, kundi la wanawake, sababu katika bid'a waliokuwa nayo pia wana makundi ya wanawake. Na ndio maana bwana huyu aliandika kitabu, kaandika kitabu usuli za wakina mama hapa, kitabu maalum kaeka usuli hichi. Huyu bwana, hichi ni kitabu misingi ya wakina mama wanapotoka. Yani kama vile wakati wa bwana Mtume kina Aisha radhiallahu anha, kina Hafsa wake za Mtume, labda nao walitoka makundi, wao ndio walikuwa maamirati. Huyu bwana anawekea wakina mama kitabu maalum, alafu katika mambo anawaambia hapa, anasema kipengele cha 7 kwa 16, la tatakallam ma'aha fi siyasati wal amrad al umma. Yani mwanamke anampokea mwanamke mwingine akaja kwenye kundi, asizungumze naye mambo ya siasa wala maradhi ya nini ya umma. Sasa maradhi ya umma jamani ni nini? Ni yapi? Umma waugua, sasa kwa tuutibu au tuache uendelee na maradhi? Hii huu ni utaratibu. Mpe ustazi ule kitabu pale tablighi, unaona toka mihadhara ya mwanzo yuko maskini, Allah bado sisi tunamuongoza bado. Jamani, maradhi ya umma ni nini? Sasa mbona mwambie akina mama mtu akija usimtajie maradhi ya umma? Na huu ndo msingi, hawataji maradhi ya umma.
Nitakuwa nimejibu ile swali niloulizwa, si ndio? Mimi ndugu zanguni, ilikuwa hasa leo kwa tumejibu pia mambo ya wakina mama. Hakuna makundi ya wakina mama, hizi ni bidaa katika bidaa waliozusha. Kwa ujumla matablighi wana shubha nyingi sana. Mimi nimeziorodhesha shubha zao hapa zafika 20, yani shubha zao kuwasikiliza tablighi kulingana na maneno kama Bakari Maulana ambao nimeyasikiliza vizuri tu kwenye YouTube, nimemfuatilia maneno kama ya bwana Ishaka Nyamgunda yule aliongea pale kwa Sheikh Wakati na wengineo katika hao mabwana, kuwasikiliza utaona zile shubha zao. Miongoni mwa shubha zao kubwa hiyo ambayo tumeijibu kwamba huu ni utaratibu, kwa wenyewe mtakuwa mmeelewa, sio utaratibu. Waasisi wa kundi wameonyesha hii ni ghaya, tena ladha ya imani amewaambia watu wa MEWAT hawatoipata mpaka watoke miezi mingapi? Minne. Kwa ni ghaya, imefungwa ladha ya imani kwa kutoka miezi minne. Lakini tumeona kwa Muhammad Yusuf anasema mtume aliwaraghabisha watu kutoka siku ngapi? 3. Kwa maana mpaka anazua hadithi ili kuonyesha huu ni utaratibu wa ibada, so wasila tu umezuliwa sababu wakati umekuwa hivi kwa tuweke utaratibu. La, hatuwezi kuwasikiliza nyinyi kama waasisi wenyewe wapo. Hawa mabwana wanasema kwamba katika shubha zao sasa, na kidogo nitazizungumza. Matablighi katika shubha zao nyingi wanazozitumia ni kustadili na aya zote, aya zote za nini? Za jihadi fi sabilillah. Naomba kitabu Sahawa, Sahawa hiyo hicho cha chini kabisa, hicho ni kitabu cha Sheikh Al-Uthaymeen. Pale kwa Sheikh Wakati walijigamba sana, Sheikh Al-Uthaymeen, Sheikh Al-Uthaymeen kalisifu kundi, kafanya hivi. Wanachukua fatawa za mashekhe na kuwa wanazungumza kidogo, wanazikata ili kufikia malengo yao tu, lakini hawaelezi watu fatawa za maulama zote wakazisoma vizuri mwanzo mpaka mwisho. Sheikh Al-Uthaymeen katika jambo amewakosoa hawa mabwana ni kuzichukua aya za jihadi wakazifanya aya hizo kwamba ni ndio fi sabilillah. Kwa Sheikh Al-Uthaymeen akaeleza katika makosa ya kundi hili, Allah anayefikisha nione hapa na Sheikh Al-Uthaymeen. Ala kulli, Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala katika jambo ambalo amelieleza katika makosa ya kundi hili, sababu Sheikh Al-Uthaymeen kiukweli kuna baadhi ya maneno ndio ambao waliyapanda hawa mabwana wakawa wanawaeleza watu. Hata Sheikh Wakati pia kanitumia hilo kwamba bwana Sheikh Al-Uthaymeen fatawa yake hiyo ya mwisho nituma, au pia amezungumza, haja nitumie, afwan, amezungumza pale, yeye nadhani haja nitumie kitu. Naweza ukaona sio Sheikh hapa maswali bado yapo bwana, yako mengine. Sikiliza Sheikh Al-Uthaymeen anasema alipokuwa anajibu kuhusu kundi hili, baqiya mas'alatu tataallaqu bihaula'i al-ikhwa. Sheikh Al-Uthaymeen anasema, ndio maana waambia fatawa Sheikh Al-Uthaymeen ziko nyingi, kwa tupate muda zile kautawezi zile shubha tuijibu. Naona hii fatawa Sheikh Al-Uthaymeen ndio, yani wanaona Sheikh Al-Uthaymeen kalizaki kalitaja kwa kheri kundi, kwa sio maulama wote walijeruhi. Kwanza tumesema hiyo sio kaida ya kielimu. Kaida ya kielimu, mwanawachuoni mmoja akimjeruhi mtu au kundi kwa hoja na dalili, jarhu al-mufassar muqaddamun ala at-ta'dil, aliojeruhi kwa hoja atangulizwa kuliko alofanyaje, alosifu. Mfano, mimi nyinyi mwanidhania mimi ni ustadhi na mambo ya kheri na kadha, lakini siku ikatokea labda mke wangu akasema hamna kitu, huyu bwana ana 1 2 3, ushahidi huu, video yake hii, picha yake hii, atangulizwa mke wangu au nini? Mwanielewa? Hata Sheikh Abdallah ape asimame, Sheikh Abu Musa, mi Abu Khawla namjua, misingi ya kielimu, aliyejeruhi kwa hoja akaonyesha dalili hii na hii, yeye anatangulizwa kwa sababu yeye ana ziada ya nini? Ya elimu ambayo nyinyi hamna.
Maulama waliojeruhi kundi hili wamesoma fadhail al-a'mal wakaijua, wengine walitoka, wengine wakapata habari za kweli. Sasa watu, maana ya la ilaha illa Allah nyinyi mmesikia, mmesomewa hapo, kuitakidi kwamba Allah kaumba, Allah ndo katoa riziki, Allah ndo anamiliki. Sasa hii hata wale wanasilimu huku wanasema naitakidi kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah. Hata wanaosilimu humu wa Kristo watamkishwa hivi, wao humu hata maana hiyo hawakuhitaji. Si mmemsikia Sheikh? Sasa hivi Sheikh Al-Uthaymeen ajue kwamba hawa tafsiri ya la ilaha illa Allah ni hii, alafu hawazaki watu hawa. Sheikh Al-Uthaymeen anasema hivi, mushkeli wa watu hawa baqiya mas'ala tataallaqu bihaula'i al-ikhwa wa hiya annahum yadhunnun anna ma warada fi fadail au fi fadl al-jihad fi sabilillah yantabiqu alayhim. Hawa mabwana wanadhani kwamba aya zote au zilizokuja aya na hadithi katika jambo la fadhila ya jihadi zaendana na wao, yantabiqu alayhim, ndio zaendana na wao, na ndio wanavyoitakidi. Ndio maana wanasoma aya za nafru. Unamsikia Isaka Nyamgunda anamsikiliza, unatuambia sisi tusitumie aya za nafru. Wewe nani? Wewe una kibali katika nini? Jazba, anawatia jazba pale wazee pale. Sababu mimi nilizungumza kule, hizi ni aya za nafar za kuwatoa watu kwenda katika nini? Jihadi. Mbona mwazitumia nyinyi kutoa katika nini? Kundi dawa. Kwa anaambia wewe una kibali cha kutukataza sisi. Alafu akasoma surati Nuh, inni da'utu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum. Akazisoma aya, anasema jamani, hii sura imeteremka ipite hivi, haina mazingatio. Ile asrartu lahum, a'lantu lahum wa asrartu lahum, haina mazingatio yote. Anataka kusudia kwamba ile asrartu ni mtu mmoja mmoja anavomfuata kule, wakatoka ile kupita nyumba hadi nyumba. Nasema hii sura imeshuka tu, haina mazingatio. Ilikuwa na mazingatio. Ishaqa Nyamgunda, tuliza kichwa chako wewe. Qur'ani yote ilizingatiwa na Mtume, au sio? Masahabu walielewa, au sio? Tuambie huo utaratibu. Usijifanye wewe unaweza kufanya istimbati ya aya au hadithi kumpita nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio ujinga wa masufi kwenye mambo ya maulidi na mambo mengine. Inna Allaha wa malaikatahu qul bi fadlillah, si ndio kama nyinyi sasa? Sheikh Al-Uthaymeen anasema mushkil, masala iliyobakia kwa ndugu zetu, wanaona aya hizi zilizokuja kutaja jihadi au nususi hizi zaendana na wao. Wa hadha ghairu dhahirin, na hili haliko wazi, bali al-ayatu wal ahadithu al-warida fi sabilillah inma ya'ni biha jihad al-kuffari. Hizi aya zote zilizokuja zikielezea fi sabilillah na hadithi za kusudia kuwapiga makufari. Tuko pamoja? Walaysa yani biha al-khuruja ila ad-da'wa ila dinillah. Sheikh Al-Uthaymeen nyinyi mmezisoma fatawa zake zote. Sheikh wakati yupo au hayupo? Ana ndio mwanzo alikuwa utangulizi siku ile pale. Taja fatawa Sheikh Al-Uthaymeen. Sheikh Al-Uthaymeen wamjua wewe? Mmemsikiliza nyinyi matablighi Sheikh Al-Uthaymeen kwamba hizi aya hazihusiki. Mbona wewe Isihaka hapo hapo anaambia wewe una kibali cha kukataza? Wakati Sheikh Al-Uthaymeen kawaambia hizo aya zote za jihadi haziendani na nyinyi. Alafu yeye anauliza mimi huna kibali cha kukataza? Muulize Sheikh Al-Uthaymeen ndio unasema kasifu kundi. Kwa Sheikh Uthaymeen kasifu kazi. Hii sahawa hii hapa, hii ni kitabu. Sheikh anasemaje? Walaysa yani biha al-khuruj ila ad-da'wati ila dinillah, wa in kana al-khuruj lid-da'wa ila dinillah yu'tabaru fi sabilillah. Japo kutoka kwenda kwenye dawa kwazingatiwa kwamba ni fi sabilillah, kama vile pia kusoma dini ni fi sabilillah, ukatoa hela kujenga msikiti, kwa maana amu ya kusudiwa ni fi sabilillah. Anasema hii bil maana al-am, kwa maana nini? Ya ujumla, general. Lakin sabilullah yutlaqu ala maana yake, njia ya Allah inatamkwa kwa maana hizi mbili, amun wa khasun au amin wa khasin. Sawa sawa. Fanususu alwaridatu fi fadli shuhadai wa fi fadli as-sayf والنفقة في جهاد إنما يراد بها الجهاد في قتال الأعداء. Sheikh Al-Uthaymeen huyu anawaambia hivi. Kwa shubha yao kubwa matablighi watakusomea aya zote. Ndio maana hata Abu Muhammad sio amekwenda chooni naona harudi. Huyu bwana alipopewa pale kwa Sheikh wakati muhadhara sio kwanza wakaharibu, alafu baadaye ndo akaachiwa Isaka Nyamgunda, ndo kidogo mwenye elimu kwa wao, akazungumza peke yake, kazisoma aya zote, kul hadhihi sabili, si Kadhaa za jihadi azivurumisha tu, wana sisi tunazikataa hizo, lakini mmechukua. Ndio maana utaona siku 40, siku 40 wanasema ni ribati. Omar alimwambia yule mtu, Abubakar Maulana pia akasema, bwana wewe umetoka huko. Alafu Abubakar Maulana akasema, yani huyu alifanywa tashkili nje ya markazi kuu. Yani Omar pia hakujua kama katoka, kwa akasema huyu kafanywa tashkili, yani misikiti ya pembeni nje ya markazi, asema ni Abubakar Maulana. Wanamesema semo yao kwamba mtu anaweza akapata tashkili pembeni kwenye misikiti ya pembeni, sio kwenye markazi. Alimuuliza yule mtu Omar, wewe ribati una siku 30, kwa nini usitimize 40? Hii ni ribati ambao sio zile siku 40 kwamba ni zaabudiwa. Ribati ya kule kwenye kulinda mipaka ya nchi, sababu watu wanawindwa na maadui. Kwa kulikuwa na utaratibu, amiri au mtawala anatoa watu kukaa katika ribati, sio fisa, sio dawa. Au miezi 4. Baada ya kuuliza Omar, jamani, mwanamke anaweza kuvumilia miezi mingapi? Kuna wanawake wakajibu 4. Kwa hiyo akaona basi wale wanakwenda katika ribati alal aqal, yani muda mrefu wakae miezi 4 ili warudi kwa wake zao, wasiowanyima wake zao nini haki. Sasa ndio maana wao wamechukua miezi 4. Ndio maana alisema Bakar Mola, lakini sisemi kwamba hii ni ushahidi, kwa sababu nyinyi mnamaanisha watu hiyo khuruji yenu ndio jihadi fi sabilillah. Ndio maana aya zote za jihadi utasomewa, wanatikisha vichwa tu, mguu ukipata vumbi na nini na kadha, zile hadithi wanaona wao ndio zile zawaendea wao. Hiyo ni shubha na tumeona Sheikh Al-Uthaymeen. Lakini shubha nyingine kustadili na hadithi kwamba masahaba wale 70 walitoka, hata walikwenda pale Manzese wakafanya maskini mnakasha na vijana wetu wa kisalafi. Katika watu wanazungumza huyu Abu Muhammad kwamba kuna masahaba walitoka miezi 6, kwa nyinyi acheni 40 tokeni 6. Hiyo walitoka masahaba wale quraa 70 kweli walitoka. Khuruji ile waliotoka ilikuwa ni khuruji munazzam, na nani aliyoinadhimisha? Walipotoka kule walikwenda mji gani mwingine? Waliendelea? Walitoka siku ngapi? Hakukuwa na idadi, walikwenda tena. Alikuja mtu kutoka Najdi kumueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wale walitumwa kuwafundisha watu dini, ni kisa zafahamika, wakakae kule qurra, wasomi kwanza ni ulama wale. Alafu walitolewa na amiru daula, nyewe watolewa na amiri wa kikundi. Amiru daula, khalifa ndo alowatoa, yani kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam nakusudia ndo alowatoa. Kama nitatumia neno amiri na khalifa kwa sababu nilikuwa sija kumbukumbu zote, ni mtume mwenyewe, kwa maana ndo mtawala, ndo alowatoa, kawatuma, nendeni kawafundisheni watu dini. Watu 70 walitolewa na mtume. Hawakuambiwa wakae siku 3 wala miezi 4 wala siku 40, wala hakuna amiri wala hakuna omba dua ya jamaa. Mkifanya hivi kutakuwa na taalimu saa 4 hapa mtalala, kuna fadhail, kuna kadha, kuna jaula intiqalia mahalia na kadha usbuia. Kuna utaratibu huu. Utaratibu mmepata wapi? Kaifia? Kwa wanastadili na kule kutoka amu, wanaacha kaifia. Na hii ni katika manhaji ya watu wa bid'a, istidlalu bil asli wa tarku al kaifia. Andika salaf katika wasaili za watu wa bid'a, istidlalu bil asli wa tarku al kaifia, kama vile inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, kwa wanatia tu maulidi kila kitu, aya ya ujumla, lakini kaifia sasa mbona mwaziacha? Kwani watu wa kumsalia mtume? Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Masahaba si waliambiwa wafurahi kweli? Aya umetumia asli, lakini vipi masahaba walifurahi au masahaba hawakufurahi? Jamani, masahaba walifurahi hawakufurahi? Kaifia walifurahi masahaba ndio nyinyi kukusanyika mfungo 6. Hii ni njia ya watu wa bid'a, wanachukua asli, adilla za asli, wanaacha utaratibu na kaifia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shubha nyingine wanatumia balighu anni walau aya. Abubakar Maulana pia asema, kwa tuambieni siku ngapi, miezi mingapi, elimu kiwango gani? Sasa Wanawachuoni hawakufahamu kama nyinyi. Muradi wa balighu anni walau aya sio kuandaa kundi. Sio tuwaambia hizo, mbona mna utaratibu maalum sio bwana Mtume? Na wala hadithi hiyo haimaanishi kwamba mtu anaofikisha japo aya moja maana tayari ana sifa ya udai. Hawajazungumza hivyo ulama. Na ndio maana unaona bwana Mtume sallam alimtoa Mus'ab baada ya kuwa na elimu. Aliwatoa masahaba mengine baada ya kuwa wana elimu, nendeni mkafundisha watu dini. Balighu anni walau aya, hii ni sura hasa. Wewe ukamuona mtu, huyu mtu ana jambo, bwana mcha Allah, wajua swala ni wajibu, waqimu salata wa atu zakat. Naam, hizi ni sura wanasema ulama, sura hasa. Yani mtu anaweza kuwa kuna kitu anakifahamu tu, bwana wajua zina haramu, wala taqrabu zina, walau aya mwambie mtu. Haina maana huyu amebeba sifa ya udai sasa asimama mbele za watu sasa afanya taalimu kwamba eti hadithi hiyo ndio hoja. La, hawajafahamu ulama hivyo. Na ndio maana Sheikh Al-Uthaymeen humu amelaumu kwamba haiwezekani dawa bila ilmu. Hii katika sahawa hiki kitabu ukisoma Sheikh Al-Uthaymeen anaeleza dawa kwa ujumla, lazima mtu awe na ilmu. Kwa ile sura amu mlioifanya nyinyi, sababu nyinyi mnafanya kitu ni kitu special. Lakini mtu yupo kwenye gari kumwambia mtu bwana huu muziki haramu. Ndio kama kuna aya anaijua hadithi na naweza kumfikishia mtu. Lakini haina maana kwamba eti sura ya dawa kwa ujumla aweza fanya tu mtu yote mjinga madamu kaijua hadithi moja tu sasa akatoka kundini akasafiri mji hadi mji. Allah anasema wama kana almu'minuna liyanfiru kafa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi din waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Hai watu wakatoka wote wakamwacha mtume, tafsiri ya mwanzo, wakaenda kwenye jihadi, wabakie wengine wasome. Hai kwa watu wakatoka wote, wanasema ulama, wakaacha mji wao wakaenda kwa mtume kusoma, wote wakaacha kufanya kazi kulisha wake. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa, basi libakie kundi na mtume au litoke kundi lije kwa mtume, liyatafaqahu fi din, lijifundisha nini? Hii ndio fiqh. Nyinyi hamtaki masaili, hamtaki kuwasomesha watu aqida ya ahli sunna wal jamaa, hamtaki liyatafaqahu fi din waliyundhiru qaumahum, na ili wapate kuwaonya watu wao. Muda gani? Idha raja'u ilayhim, pale watakaporudi hawa baada ya kusoma dini. Tazama tafsiri za maulama, la'allahum yahdharun, ili wapate nini? Kutahadhari wale wanaoonywa na ndugu zao waliotoka kusoma nini? Dini, au wale waliobakia na mtume wakasoma dini, wale watakaporudi katika jihadi wanaeleza mtume kasema kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Kwa hawa wanaonyeka kwa ile ilmu wale waliopokea. Hizo tafsiri mbili za ahlul ilm, soma vitabu, leta tafsiri sasa, leta tafsiri mwazimeni, tafsiri sizipo, mwazimeni tafsiri, leta tafsiri ya Qur'ani useme sawa. Wewe huwezi kujua tafsiri. Al-Imam Sa'di ameeleza kauli hizi mbili, wama kana almu'minuna liyanfiru kafa. Maana ya kwanza liyanfiru kafa, kwenda wote, kwenda kwenye jihadi ya kitali wakamwacha mtume peke yake. Hii kauli al-awwal. Kauli ya pili, wao wakatoka kwenye miji wakaja kwa mtume wakaacha miji yao watu wote. Tafsiri za maulama. Kwa sisi tuko pale hoteli, utatuletea tafsiri yako au andika wewe kwa mujibu wa tafsiri fulani, au mpeni simu yangu pia hii ina tafsiri, tuambie, mpe simu yangu, fungulia, singishie kichwa. Tafsiri ipi? Tuambie Saadi, Ibn Kathiri, alafu tuone. Mpeni hapo, tuambie tafsiri ipi, singishie kichwa. Yesu ajua bwana, ifunue aya alafu tuambie tafsiri ipi tumekosea. Basi masheikh wanasema muda umeisha. Kwa hiyo wana shubha nyingi, wana shubha nyingi, watu wanaongoka, watu wengi wameongoka, sio hoja. Ibn Taymiyyah pia ameulizwa hilo swali akajibu kwamba muonaje mtu akatumia njia ya usufi, njia ya bid'a, alafu watu wengi wakamfuata wakamkubali, jambo hilo la halalisha usufi wake na tariqa aliyotumia. Aliuliza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kama vile ambavyo mashia Pia wanatumia njia nyingi kuwapata watu, haihalalishi hata kama Mashia watakuwa na watu wengi. Katika shubha zao vile vile wanaozitumia,
Ungefikisha kwa jibu ya maswali ya wenzetu.
Sasa tutafanya mangapi? Haya. Shubha ya mtu alio watu 99 yule akatoka akaacha mji wake. Bwana mmoja anaitwa Akli, shubha hii alikuwa anamuelezea Sheikh Al-Albani, anaitwa mbele ya Al-Imam Al-Albani. Ndio maana jana Sheikh alisema hawa bwana wanatiana ujasiri wa kijinga kiasi mtu atakuwa mjinga lakini atakubishana na imamu. Mbele ya imamu atakuzungumza. Sheikh Al-Albani akamwambia, mimi nakuuliza khuruji mnaotoka makundi na utaratibu maalum, nidhamu, ukitoka huyu afanya hivi afanya hivi, ulipatikana wapi wakati wa Bwana Mtume alipoanza dawa Makka au Madina? Nieleze, kwa Makka tunaiona sasa katika sira. Yaani wapi alitengeneza ile Makka, kundi la huyu walikuwa wanakwenda nyumba gani, wanapita wapi, ile jaula intikalia mahali? Hebu nieleze. Mimi nakuuliza, wanaambia kutoka yule mtu wa 99. Sasa anaitwa Akli. Sheikh Al-Albani akamwambia, Allah ajalie jina lako liendane, yani uwe na akili kama jina. Kawapo tena hana hoja. Ambia hiyo ni hoja kama mimi Sheikh Al-Albani. Yaweza tokea labda mazingira yabadilika sehemu, naweza kutoka nikaacha mji wangu binafsi. Mimi nakuuliza nyinyi, utaratibu wa makundi ulipatikana wakati wa Bwana Mtume sasa? Kwa wana hoja nyingi ambazo hazina fahamu salaf, wanawadanganya watu. Kwa ujumla shubha zao mimi kama nilivyosema zimefika kama 20, lakini kwa vile tuna silsila inaendelea, kesho nadhani tutakuwa kule Kimara, Masjid Fathu min Allah, tutakuwepo kule, kwa huenda baadhi ya shubha tukaziendeleza kule. Kwa ujumla ndugu zanguni, sasa hivi saa 2:30.
Haya maswali yameleta huyu nani, utajibu maswali yako sio atakuwa hoja au kulalamika.
Sawa. Kwa ujumla ilikuwa nataka tusome mambo mengi kuhusiana na usufi katika kitabu hichi ili kuonyesha watu kwamba hawa mabwana ni masufi, lakini humu huyu bwana kwenye Fadhail al-A'mali humu naeleza kwamba sufi wa kisawasawa atakiwa kwa siku moja amtaje Allah, neno Allah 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 mara 5,000 humu. Sauti ya jana nimeisoma na sauti na kurasa, lakini humu na bali akasema moja katika mashehe, huyo shekhe ala usufi, yeye alikuwa na uwezo pumzi moja utaja kalima la ilaha illallah mara 200. Lakini kadhalika humu niliwasomea wakati ule pia kwamba Abu Hanifa alifikia kashfu, Ash-Sha'rani anaeleza kashfu ya kujua madhambi ya mtu akitia udhu, yale maji yanatoka yule pale dhambi za zinaa. Mwisho Abu Hanifa kwamba Allah nizuilie basi. Kwa humu akaeleza kwa ajili hiyo Muhammad Zakaria anasema Sheikh Khalili Ahmad Saharanpuri yule alikula bai'a akawazuia wanafunzi wake kufanya aina zote za nini, za dhikri. Humu hawa ni masufi Sheikh, watu wa bid'a, lazima tuwatahadharishe. Kwa kama wewe utaona sisi tuwasema ulama sawa, na mwanawachuoni akikosea, akiteleza, akiweka misingi ya bid'a, yatakiwa tahadharishe yeye pamoja na misingi aliyoiweka. Kwa hili tabu kama nilivyosema mara kwa mara nasoma lina mambo mengi, lakini wanasema swala ina mambo 12,000 kwa mujibu wa masufi.